1:29.
Johana ĩmwe mĩrongo ĩrĩ na kenda.
Na tutasoma maandiko mengi.
Na tutasoma maandiko.
Tutaisoma sana kwa sababu tunaenda hadi 48 ama 50.
Na nĩ tũgũthoma mũno tondũ tũrathiĩ nginya kuma 29 nginya mĩrongo ĩna na inyanya kana 50.
Maandiko inasema, the next day John saw Jesus towards him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Maandĩko marauga atĩrĩ,
This is the one I meant when I said, the man who comes after me has surpassed me because he was before me. I myself did not know him, but the reason I came baptizing with water was that he might be revealed to Israel. Then John gave this testimony, I saw the Spirit come down from heaven and as a dove and remained on him. And I myself did not know him, but the one who sent me to baptize with water told me, the man on whom the Spirit come down and remain is the one who will baptize with the Holy Spirit. 34. I have seen and I testify that this is God's chosen one. The next day, John was there again with two of his disciples. When he saw Jesus passing by, he said, "Look, the Lamb of God." When the two disciples heard him say this, they followed Jesus. Turning around, Jesus saw them following and said and asked, "What do you want?" They answered, "Rabbi," which means teacher, "where are you staying?" "Come," he replied, "and you will see." So they went and saw where he was staying, and they spent that day with him. It was about 4 in the afternoon. Andrew, Simon Peter's brother, was one of the two disciples who heard what John had said and whom had followed Jesus. One thing Andrew did was to find his brother Simon and tell him, "We have found the Messiah." That is Christ Jesus. And he brought him to Jesus. Jesus looked at him and said, "You are Simon, son of John. You will be called Kepha," which when translated means Peter. The next day, Jesus decided to leave for Galilee. Finding Philip, he said to him, "Follow me." Philip, like Andrew and Peter, was from the town of Bethsaida. Philip found Nathanael and told him, "We have found the one Moses wrote about in the law, and about whom the prophet also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." "Nazareth? Can anything good come from there?" Nathanael asked. "Come and see," said Philip. When Jesus saw Nathanael approaching, he said to him, "Here truly is an Israelite in whom there is no deceit." "How do you know me?" Nathanael asked. Jesus answered, "I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you." Then Nathanael declared, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus Said, "You believe because I told you I saw you under the fig tree. You will see greater things than that." He then added, "Verily I tell you, you will see the heaven open and the angel of God ascending and descending on the Son of Man." God bless the word of God.
Ngai arathime kiugo gĩake.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Tumesoma mahala pakubwa,
Twathoma handũ haraya
lakini tutaenda tukirejelea.
no nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra.
Nataka kuleta neno kumjua Kristo, haleluya, na kumtazamia Kristo, haleluya, looking unto Jesus
Ndĩrenda kũrehe kiugo wa kũmenya Kristo. Haleluya. Na kũmwĩrĩgĩrĩra Kristo. Haleluya. Kũmũrora na kũmũmenya.
and to know him, haleluya.
Haleluya.
Ni ujumbe ningependa tuiangazie sana kwa sababu imenifunza mengi.
Nĩ ndũmĩrĩri ingĩenda tũmĩrore mũno nĩ tondũ nĩ ndutĩte maingĩ.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Gwĩ karũgano ndaheanire rĩrĩa ndarĩ haha.
Kuna hadithi nilipeana nilipokuwa hapa.
Rĩrĩa ndarĩ haha ndaugire ũhoro wa rĩrĩa ndaragia ũhoro wa the habits for greater intimacies with God.
Wakati nilipokuwa naongea habari ya tabia ya mtu aliye na ushirika na Mungu,
And I spoke about the desire for God.
na nikazungumza pia tamanio la mtu kwa Mungu,
Na nikapeana karũgano ndaheanire
na ngiheana ama nilipeana hadithi fulani, habari za mtu
ũhoro wa mũndũ warĩ na kĩmwana atũraga akĩrana Ngai wakwa nĩ mũnene.
aliyeishi kuambia kijana wake, Mungu wangu ni mkuu.
No mũrakaririkana ndamwĩire mũthuri ũyũ arĩ na kamwana
Mwakumbuka niliwaambia mzee huyu alikuwa na kijana
na alikaa akisema
na nĩatũraga akeraga
Ngai nĩ mũnene.
Mungu wangu ni mkuu.
Mwana akĩũria ithe,
Mtoto akauliza baba, Mungu ni mkuu kwa njia gani?
Ngai nĩ mũnene atĩa? Kiwango gani?
Na ikĩro irĩkũ?
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana agĩcokerio nĩ ithe
Baba akarudishia mtoto
akĩmwĩra nĩ ngwenda tume nja,
akamwambia nataka tutoke nje.
akĩmuonia ndege ĩ harĩa igũrũ
Akamwonyesha ndege iliyo juu
na akĩmũria ndege ĩrĩa ũrona igana atĩa?
na akamuuliza ndege hiyo ni kiwango gani?
Ndamwĩire mwana acokeirie ithe akĩmwĩra
Mtoto akamrudishia baba yake
atĩ mwana ndege ĩrĩa
ya kwamba ile ndege
nĩ nini gũkĩra ngari ĩno itũ,
ni dogo kuliko gari letu,
kana nĩ nini gũkĩra ng'ombe ĩno ĩ haha nja.
ama ni dogo kuliko ng'ombe yetu.
Baba akĩmwĩra nĩ ngwenda wĩikare na ũririkanage anja ĩrĩa wahe.
Baba akamwambia ukae na ukumbuke ama jibu ulilonipa.
Ihinda nĩrĩakinyire akĩoya mwana akĩmũtwara airport.
Wakati ulifika akampeleka mtoto kwenye uwanja wa ndege.
Na rĩrĩa atwarire mwana makinya me barabara-inĩ ũguo o hĩndĩ makinya,
Wakati alipeleka mtoto wakiwa kwa barabara,
akĩũria mwana, na ndege ĩrĩa ũramĩona harĩa ũrona igana atĩa?
akauliza mtoto, ndege unayoiona pale ni kiwango gani?
Agĩcokia akĩmwĩra ndege ĩrĩa ndĩrona ĩigana ngari ĩno itũ.
Akamrudishia akamwambia, ndege ile ni kiwango cha gari letu.
Nĩ ngwenda ũnyite ciugo ici mũno,
Nataka ushike maneno haya.
tondũ anja ya mbere augire ngari nĩ nene gũkĩra ndege.
Mara ya kwanza alisema gari ni kubwa kuliko ndege.
Rita rĩa kerĩ auga ngari nĩ igana na nĩ ciganaine na ndege.
Mara ya pili akasema gari ni sawa na ndege.
Akĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ.
Akamwambia ni sawa, nataka tuingie ndani.
Rĩrĩa atonyirie mwana thĩinĩ,
Wakati waliingia pamoja ndani,
akĩmwĩra rĩu nĩ ngwenda ũhutie ndege
akamwambia sasa nataka uiguze, uione vizuri.
ũmĩone wega. Rĩrĩa amĩhutangirie mwana, acoka kũrĩ ithe akĩmũũria, ĩngũrie ndege ĩno wamĩona igana atĩa?
Wakati aliiguza mtoto, akarudi kwa baba akamuuliza ndege hii ni kiwango gani?
Mwana agĩcokia akiuga ndege ĩno nĩ nene kũrĩ indo kũrĩ ngari,
Mtoto akamwambia ndege hii ni kubwa kuliko gari, maana inaweza beba gari yenyewe, ibebe watu wetu wote, ibebe vitu zetu zote.
tondũ ona no ĩkue ngari, ĩkue andũ aitũ othe, ĩkue indo citũ ciothe. Mwathani Jesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Na akĩmwĩra, nake ithe akĩmũcokeria, onake Ngai nĩ mũnene, no akoragwo e Mũnene.
Naye baba akamrudishia, hata Mungu ni mkuu, Lakini ni mkuu.
Haleluya.
Haleluya.
Kũringana na ũrĩa ũramũkuhĩrĩria.
Vile unavyomkaribia.
Haleluya.
Haleluya.
Ndũnjĩre mũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ mũnene.
Niambilie mwenzako Mungu ni mkuu, lakini ni mkubwa ukimkaribia.
No nĩ mũnene wamũkuhĩrĩria. Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Thutha wa kwaria kĩhunjio kĩu,
Baada ya kunena hubiri hilo,
nĩ ndaigua kĩhunjio na nĩkĩo ndĩrenda gĩkĩ twathoma maandĩko maya.
nilipewa mahubiri na ni hii ambayo tumesoma, na nithomete kiugo gĩkĩ maita na maita, na ngĩmakio nĩ ũnene wa Ngai,
Na nimesoma maandĩko haya tena na tena nikiyastaajabu mambo ya Mungu. Tondũ o ũrĩa andũ aya mathiaga makĩmenyaga Ngai.
maana vile walivyoendelea kumjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The much they knew him.
Ũguo noguo mathire na mbere kũmũmenya.
Koguo ũmũthĩ ndĩrenda gũkũrehera ũhoro wa kũmenya Ngai
Leo hii nataka kukuambia habari ya kujua Mungu na pia kumtazamia.
na kũmũcũthĩrĩria. Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Twathoma maandĩko mega mũno, na nĩ maandĩko twanathoma nginya hĩndĩ ya Injili,
Tumesoma andiko zuri sana, na ni maandiko ambayo tumeisoma hata wakati wa Injili, ya kwamba oneni mwana-kondoo wa Mungu ambaye anabeba dhambi za watu.
atĩ onei gatũrũme ka Ngai karĩa gakuaga mehia ma rũrĩrĩ. Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Bwana lisifiwe.
Maandiko inasema naye Yohana Mbatizaji wakati alimuona Yesu akanena akasema, na huyu ndiye Yesu, yeye ni mwana kondoo.
Na maandiko makauga nake Johana Mũbatithania hĩndĩ ĩrĩa onire Jesũ akĩaria akiuga, ũyũ nĩwe Jesũ, ũyũ nĩ gatũrũme ka Ngai.
Nataka tuandamane pamoja.
Ndĩrenda tũtwarane hamwe.
Yohana alifahamu ya kwamba Yesu ni mwana kondoo,
Johana nĩ amenyire atĩ Jesũ nĩ kagondu,
na wakati alitaja mwana kondoo,
na hĩndĩ ĩrĩa agwetire kagondu,
mwana kondoo kwa Wahibrania
kagondu kau na Kĩhibirania,
ilikuwa inamaanisha atakayechinjwa,
maandĩko maugaga atĩ ũrĩa ũgathĩnjwo, ũrĩa ũgakua mehia ma ndũrĩrĩ, ũrĩa ũkambwo nĩ tondũ wa andũ.
atakayebeba dhambi za wanadamu, atakayesulubishwa kwa sababu ya watu. Sasa Yohana akaanza kuwaambia, ndo yule mwana kondoo.
Rĩu Johana akĩmera, yũrĩa karĩa kagondu, rekei ndĩmũrute ũmũthĩ.
Heri niwafunze siku ya leo. Yohana pia, kama vile maandiko inasema, alikuwa amekuja kuandaa njia
Johana o ta ũrĩa maandĩko marauga, okĩte gũkũharĩrĩria njĩra nĩ tondũ wa mũhonokia.
kwa sababu ya Kristo. Maandiko inasema pia alikuwa na wanafunzi,
Maandĩko makauga onake nĩ arĩ na arutwo, nĩ arĩ na arutwo
alikuwa na wanafunzi kwa sababu ili aandae njia kwa sababu ya Kristo,
nĩgetha aharĩrĩrie njĩra nĩ ũndũ wa Kristo.
alifaa ahubiri, alifaa abatize, alifaa aonyeshe yeye atakayekuja ambaye ni mkuu kuliko.
Nĩ abatiĩ ahunjie, nĩ abatiĩ abatithie, nĩ abatiĩ onanie ũrĩa ũgoka, ũrĩa nĩ mũnene kũmũkĩra.
Na ndiposa ukisoma maandiko huwa anasema, hata mahali tumesoma amesema yeye ambaye anakuja, yeye ambaye niliambiwa ni mkuu kuniliko, yeye ndo huyu.
Na nĩkĩo ũngĩthoma maandĩko augaga ona harĩa twathoma atĩ ũrĩa ũgoka, ũrĩa nderirwo nĩ mũnene kũngĩra, ũcio nĩwe ũyũ.
Bwana Yesu atukuzwe.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Katika Mathayo 3 anasema hata kamba zake siwezi funga
Mathayo 3 akauga ona ndigi cia magũrũ make ndingĩoha cia iratũ ciake.
viatu yake. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya. Mwathani agocwo.
Yohana alimfahamu kama mwanakondoo, na wakati alikuwa na wafuasi
Johana nĩ amũĩ atĩ we ta kagondu, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ na arũmĩrĩri arĩa marĩ arutwo ake, akĩanjia kũmera ũrĩa ndamwĩrire, nĩnyonire roho wa Ngai amũkĩra, nĩnyonire roho wa Ngai na njĩra ya ndutura.
ambao ni wanafunzi wake, akaanza kuwaambia, ambaye niliwaambia, niliona Roho wa Bwana amemshukia, nilimuona Roho wa Bwana kwa ishara ya dua dutura. Haleluya!
Haleluya.
Yeye ndo yule mwana kondoo wa Mungu.
We nĩwe ũrĩa kagondu ka Ngai.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Wanafunzi wake, mmoja wake Andrew, mwingine akiwa Simon Peter, wakasikia siku ya kwanza.
Arutwo ake, ũmwe wao arĩ Andrea, ũrĩa ũngĩ arĩ Simon Peter, makĩanjia kũigua mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ akĩmera, yũrĩa yũrĩa rĩngĩ ũrĩa ũgathĩnjwo.
Siku ya pili maandiko inasema akawaambia, ndo yule tena na yule tena, yeye atakayechinjwa. Haleluya!
Haleluya.
Wakati Andrew alisikia, akiwa yeye ni mwanafunzi wa Yohana,
Hĩndĩ ĩrĩa Andrew aiguire arĩ mũrũmĩrĩri wa Johana, akĩigua atĩ
akasikia ya kwamba kunaye ambaye ni mkubwa kuliko mkubwa wangu.
kwĩna ũrĩa mũnene gũkĩra mũnene wakwa.
Maandiko inasema wakaondoka, wakaachana na Yohana, wakamfuata Yesu.
Maandĩko makauga magĩthiĩ magĩtiga Johana, makĩrũmĩrĩra Jesũ.
Hey! Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu aliye mkubwa, aliye
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Nĩ tondũ ũrĩa mũnene,
Yesu alipokuwa akienda, akaangalia nyuma, akawaona wanamfuata, akawauliza, nini mnachotaka?
Jesu rĩrĩa athiaga akĩrora thutha, akĩmona mamũrũmĩrĩire, makĩmoria, nĩkĩĩ mũrenda?
What do you want?
Nĩkĩĩ mũrenda?
Maandiko inasema wakamuuliza, where do you stay?
Maandĩko makauga makĩmũria, We ũikaraga kũ?
Where do you stay?
Ũikaraga kũ?
Haleluya!
Haleluya!
Wakati waliuliza pale, Yesu akawajibu, njoo utaona.
Hĩndĩ ĩrĩa moririe, Jesu akĩmera, "Ũkai nĩ mũkuona."
Ndũnjĩre mũndũ njoo utaona.
Ĩra mũndũ ũka nĩ ũkuona.
Haleluya!
Haleluya!
Maandiko inasema nao Simoni na Andrew wakakaa na yeye chini kutoka asubuhi hadi masaa ya saa 10.
Maandĩko makauga nake Simon na Andrea magĩikara nake thĩ kuma rũcinĩ nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ.
Maandiko inasema baada ya kuangalia, wanasema Rabii.
Maandĩko makauga thutha wa kũrora makiuga, Rabii.
Kumbuka hawakuambiwa na Yohana ya kwamba yeye ni rabii, ya kwamba yeye ni mwalimu, lakini wakati walikaa na yeye, baada ya kumfuata, wakatambua sio kwamba tu,
Ririkana matierirwo nĩ Johana atĩ we nĩ rabii, atĩ we nĩ mwarimũ. No hĩndĩ ĩrĩa maikarire nake thutha wa kũmũrũmĩrĩra, makĩmenya ti atĩ tu
si ati yeye tu ni wa kuchinjwa, ati agũkatua thĩnjwo, lakini yeye ni mwalimu.
ti gũkorwo tu we nĩ kagondu, atĩ si wa kuja kuchinjwa, nowe nĩ mwarimũ.
Ndũnjĩre mũndũ. By the way, reke twanjie kwaria ciũria.
Niambilie mtu na tuulizane maswali.
Kuma rĩrĩa wahonokire rĩ, ũmenyete Ngai waku atĩa?
Kutoka wakati uliokoka, umemjua Mungu wako namna gani?
Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Tondũ ndenda ndĩmũtware kathabarĩ, tondũ Johana Mũbatithania erire arutwo ake atĩ ũyũ nĩwe, huyu ndiye mwana kondoo.
Maana nataka twende safari. Maana Yohana Mbatizaji aliambia wanafunzi ya kwamba huyu ndiye, huyu niwe kagondu.
No ũngĩthoma maandĩko macio twathoma, maandiko inasema jambo la kwanza walimuita.
Na ukisoma maandiko tuliyosoma, maandiko marauga
Hebu turudi kwa Biblia, turudi kwa Biblia, turudi tafadhali,
ũndũ wa mbere mamwĩtire. Nĩ tũcoke maandĩko-inĩ.
turudi kwa Biblia. Turudi kutoka 10, 38. Titus nisome 38.
38 inasema hivi: Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akamwambia, mnatafuta nini?
Aha. Mnatafuta nini?
Akamwambia, Rabii,
Akamwambia Rabi.
maana
Sikia, na ni baada ya 37 inasema wakamfuata.
makĩmũrũmĩrĩra.
Matiĩrĩtwo nĩ Johana nĩ mwalimu.
Hawajaambiwa na Yohana ni mwalimu.
Haleluya.
Haleluya.
No thutha wa kũmũrũmĩrĩra makĩmenya mũndũ ũyũ nĩ mwarimũ.
Lakini baada ya kumfuata wakajua mtu huyu ni mwalimu.
Haleluya.
Haleluya.
Nĩ manjia kũmũtaũkwo, nĩ manjia kũmũmenya.
Wameanza kumfahamu, wameanza kumjua.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Iwe thabarĩ yaku na Mwathani rĩ, ũtaũkĩtwo Ngai nginya ha?
Je, wewe safari yako na Mungu umemfahamu Mungu kiwango gani?
Kana we wĩ mũndũ wa kugaga Ngai igana atĩ ndege igana atĩa?
Ama unasemaga Mungu yule ni kiwango gani?
Ũkauga Ngai ĩrĩa ndege ngĩonaga ĩ nini kwĩ ngari.
Unasema ya kwamba ile ndege ni ndogo kuliko gari.
Ndũnjie mũndũ nĩ ũrĩa tũrathiĩ kĩwanja.
Bado haujaenda kwa uwanja.
Hallelujah.
Haleluya.
It is until you follow Christ.
Mpaka umfuate Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
That is when you shall start giving him names.
Hapo ndipo unaanza kumpa majina.
Ũkanjia kũmũnengera marĩtwa. Wanjie kuga na Ngai wakwa nĩ mũheani, na Ngai wakwa nĩ mũtugani.
Unaanza kusema Mungu wetu ni mpende, Mungu wetu ni mkarimu.
Rĩrĩa arutwo mamũrũmĩrĩire makĩmenya yeye ni mwalimu.
Wakati wanafunzi walimfuata ndipo walijua ati we ni mwalimu.
Aha, baada ya kusema yeye ni rabii.
Maana yake mwalimu, unakaa wapi?
Aha. Unakaa wapi?
Woikaraga kũ?
Aha.
Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Endelea.
Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana kumfuata Yesu.
Aha.
Huyu akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Mesihi.
Sikia. Jambo la kwanza wamesema ni nani?
Arabi.
Rabii. Sasa wametangaza wakasema sasa tumemwona.
Rĩu marauga nĩtuonete thutha wa gũikara nake, thutha wa gũikara nake, maandĩko makauga ũndũ wa mbere Andrea ekire,
Baada ya kukaa na yeye chini. Baada ya kukaa na yeye, maandiko inasema jambo la kwanza Andrea alifanya. Maandiko inasema akaendea ndugu yake,
akĩra mũrũ wa nyina, nĩ ndamuona.
nimemuona. Kumbuka Yesu aliwaambia.
Niwakumbushe.
Ninyonete, ninyonete. Ninyonete, ninyonete.
Nyonete Mwathani,
Nimeona, nimeona.
nimeona, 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 nimeona.
Hey! Yesu akawaambia njoo mtaona.
Jesu akĩmera ũkai nĩ mũkuona.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Wewe tangia ulikuja umeona nini kuhusu Mungu?
We kuma rĩrĩa wokire wonete kĩ kĩgiĩ Ngai?
Hey, ndũnjũrie ũcio mũriganie kuma woka kwa Ngai rĩ, wonete kĩ?
Kutoka uje kwa Mungu umeona nini?
Ũngĩaria kĩ?
Utanena nini?
Ũngiuga atĩa ũhoro wa Ngai?
Utasema nini? Habari za Mungu utanena gani?
Ĩwe ũngĩaria irĩkũ cia Jehova?
Habari ya Yehova.
Hey, Bwana Yesu atukuzwe.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Maandiko inasema Andrea akaendea ndugu yake akaenda kumwambia, baada ya kuenda, nimeona, nimeona yeye aliye Masihi.
Maandĩko makauga atĩ Andiria akĩra mũrũ wa nyina, akĩanjia kũmwĩra thutha wa gũthiĩ, akĩmwĩra nĩnyonete, nĩnyonete ũrĩa nĩ mũhonoki.
Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba nimeona.
Mwathani aheo goci. Atĩ niĩ nĩnyonete.
Haleluya.
Haleluya.
Ewe thabarĩ yaku na Ngai ĩ nĩũhũrĩte mũhũri atĩ we nĩ mũhonokia, atĩ we nĩ ũrĩa watwĩrire atĩ nĩagoka na ndaraikara.
Je, wewe safari yako na Mungu, je, umepiga chapa ya kwamba yeye ni Mwokozi, ya kwamba yeye ndiye atakuja na haji hakawii?
Hey.
Hey.
Bwana Yesu atukuzwe.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Ĩno uge nĩnyonete, nĩnyonete.
Je, utasema nimeona?
Haya, Mwathani Jesu arogocwo.
Haya, jina la Bwana lisifiwe.
Ĩ ũkiuga ũhoro wa kũhonania rĩ, ĩ nĩwonete kana nĩ kũigua wĩiguaga?
Je, ukisema habari ya uponyaji, je, umeona? Ama wewe husikia?
Mwathani Jesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jesu amerire njoo utaona.
Yesu akawaambia, ukai nĩmũkuona.
Anandũnjire mũndũ njoo
Hata wewe niambirie mtu, ũka nĩũkuona.
utaona. Haleluya, njoo utaona.
Haleluya, ũka nĩũkuona.
Wacha tusome maandiko inaendelea kusema.
Maandĩko magathiĩ na mbere kuga
The first thing Andrew did. 41.
41. Huyu akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petero au jiwe.
Endelea. The next day.
Inasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethisaida, mwenyeji wa mji wa Andrea. Naye Petro, Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia, turugamire hau.
Sikia. Tusimamie pale. Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩrĩa Jesu harĩa twathoma rĩ, nĩ Jesu akĩanjia gwetha arutwo.
Mahali tumesoma ni Yesu akiwatafuta wanafunzi.
Koguo mũndũ wa mbere arĩ ũ?
Mtu wa kwanza alikuwa nani?
Arĩ Andrew na Simon.
Alikuwa Andrea na Simoni.
Are we together?
Na tuko pamoja.
Mtu wa tatu anapatikana siku ya tatu.
Mundu wa gatatu ũrĩa ũroneka mũthenya wa gatatũ.
Maandiko inasema Yesu akasema nataka kuelekea Galilaya.
Maandĩko marauga Jesu akiuga ngwenda gũthiĩ Galilaya.
Na wakati alienda kule akamwona Filipo na akamwambia nifuate.
Na hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũu akĩcemania na Filipo na akĩmwĩra nũmĩrĩra.
Sasa amepata mfuasi wa tatu.
Rĩu nĩagĩa na arutwo atatũ thutha wa Filipo kũmũrũmĩrĩra.
Baada ya Filipo kumfuata, anasema nini?
Ĩrauga atĩa?
Filipo alipomfuata,
Filipo alikuwa mtu wa Bethisaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petero.
yes,
Filipo akamuona Nathanieli,
Filipo akamwona nani?
akamuona Nathanieli.
Nataka msikie maneno ya Filipo baada ya kumfuata Yesu. Anasema nini?
Ekauga akamwambia, tumemuona na yeye aliye
Akamwambia tumemwona. Kwa hivyo kila mtu akimfuata ana
o mundu amũrũmĩrĩra
Anamuona.
akamuona,
ati akimfuata anafanya nini?
Anamuona.
anamuona
Akasema nimemwona nani?
aliyeandikwa na Musa
Sikia, sasa wacha nielezee aliandikwa na Musa
katika Torati na manabii,
katika Torati na manabii.
Yesu mwana wa Yusufu.
Anamuita nani?
Yesu mwana wa Yusufu.
Hasa hata hajamuita rabii, hajamuita Masihi.
Ona ndanamwĩta rabii, ona ndanamwĩta Kristo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Wakati Filipo anamfuata Yesu,
Hĩndĩ ĩrĩa Filipo arũmĩrĩra
Kama vile kanisa tuna watu wa tabata mbalimbali.
Ona ũrĩa o ta ũrĩa kanitha tũrĩ andũ Wa aina nyingi.
A mĩthemba mĩingĩ. Bwana Yesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Wakati alipata Filipo, Filipo alikuwa ni msomi.
Hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩire Filipo, Filipo arĩ mũthomi.
Haleluya.
Haleluya.
Ni Myahudi aliyesoma Torati.
Nĩ Mũyahudi ũrĩa wathomete kĩrĩkanĩro gĩkũrũ.
Haleluya.
Haleluya.
Alikuwa amesoma mambo kuhusu Musa
Na nĩ athomete ũhoro wa Musa na vitabu vyote vya Musa, marĩa matano, na akauga nĩ ndĩmuonete ũrĩa wandĩkĩtwo
na mabuku mothe ma Musa, zile tano, na anasema nimemuona yeye aliyeandikwa katika Torati.
Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ.
Oh, Bwana Yesu atukuzwe.
Kĩrĩkanĩro-inĩ.
Can I ask a question?
Njũrie kĩũria.
Wewe ni wewe na Yesu?
Je, wewe unamjua Yesu?
Aya, mũtigũcokia.
Hamtarudisha
Kare nyũmba maka tondũ mũtirĩ mwamuona ũguo.
ama bado hamjamuona?
Mwathani Yesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is a challenge here. Unajua watu wa injili wamekuwa wakiniuliza kwa muda mrefu,
Andũ a injiri makoretwo makĩnjũria,
mchungaji, injili zako zote
mũtungatĩri, injiri ciaku ciothe wewe huhubiri na agano la kale.
ũhunjagia na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Haleluya.
Haleluya.
Kwa nini?
Nĩkĩ gĩtũmaga?
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goco.
Nataka kujibu leo.
Ndĩrenda gũcokia ũmũthĩ
This is one of the challenges niliona katika Biblia.
atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũmwe nyonete maandĩko-inĩ.
Haleluya.
Haleluya.
Filipo anasema nimemuona yeye aliyeandikwa katika Torati.
Filipo akauga niĩ nĩ nyonete ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ.
Andũ a injili hoye.
Oye andũ a injiri, niwaulize watu wa Mungu,
Ndĩmũrie andũ a Ngai, no mũrute Jesu katika Torati
mnaweza kumtoa Yesu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ
gĩkũrũ na ũmũrute Kĩambĩrĩria, ũmũrute Exodus, ũmũrute Leviticus, Deuteronomy
na mtoe Mwanzo, umtoe katika Kutoka, umtoe hiyo Kumbukumbu la Torati na hata katika kitabu hicho cha Namba.
na Numbers, ũhunjie ũhoro wa Jesu na mabuku marĩkũ?
Uhubiri habari za Yesu na vitabu hivi.
Rĩu ũguo nĩguo Filipo arauga.
Hivyo ndivyo Filipo anasema.
Rĩrĩa ndathomete maandĩko maya ngĩanjia kũmenya haya, koguo Jesu arĩ o Kĩambĩrĩria,
Wakati nilisoma andiko hili nikajua hakika kwamba Yesu yuko Mwanzo,
koguo Jesu arĩ o Thama.
hivyo Yesu yuko katika Kutoka.
Rĩu Filipo arauga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete ũrĩa wandĩkĩtwo katika Torati na Musa.
Sasa Filipo anasema ni ya kwamba nimemuona aliyeandikwa Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ nĩ Musa.
Agacoka akauga na rĩu nĩ nyonete ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ anabii.
Anasema hivi ya kwamba sasa nimeona aliyeandikwa na manabii.
Haleluya.
Jina la Bwana lisifiwe.
Nĩ njũĩ tũngĩe tũrute ũrĩa anabii mandĩkĩte,
Najua wengi hawezi toa mahali manabii waliandika, wakiambiwa watoe
na angĩũrio marute harĩa Jesu andĩkĩtwo nĩ anabii,
mahali Yesu aliandikwa na manabii, wanaweza toa tu katika Isaya.
no marutire thĩinĩ wa Isaia. Haleluya. Atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa twahũrirwo, wahũrirwo nĩ tũhonaga, na nginya ĩyo mũtiũĩ harĩa ĩrĩ.
Haleluya. Maana kwa sababu ya mapigo uliopigwa tumepokea uponyaji. Zingine hamjui mahali ziko.
Haleluya.
Haleluya.
Mwathani Jesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
No Isaya maugĩte, nĩaugĩte atĩ na nĩgũgaciarwo mwana.
Lakini Isaya akasema, akasema kutazaliwa mwana.
Hiyo ni Isaia 9:6, napenda kuambia mambo mingi. Isaia 9 maandiko inasema ya kwamba na mtoto atazaliwa na bikira ambaye ufalme utamlalia.
Ya Isaya 9 kauga nĩgũgaciarwo mwana ũrĩa ũthamaki ũgakorwo igũrũ rĩake.
Haleluya.
Haleluya.
Yeye atakuja kutawala na nyumaye atachinjwa, thutha-inĩ agathĩnjwo.
Nake nĩagoka gũthamaka na baadaye atachinjwa.
Sasa Filipo anasema nimemuona yeye aliyeandikwa katika Torati na katika manabii.
Rĩu rĩ, Filipo akauga atĩ nĩ ndĩmuonete ũcio ũrĩa wandĩkirwo ibuku-inĩ rĩkũrũ na anabii.
Haleluya.
Haleluya.
Na anasema yeye ni Yesu wa Nazareti.
Na akauga we nĩ Jesu wa Nazarethi.
Haleluya.
Haleluya.
Yeye ni nani?
Nĩ Jesu
We kinya undu mweta ũhoro wa Yesu waigana atĩa? Ni rabii? Aha.
nĩ rabii, nĩ Masihi,
Ni Masihi? Aha. Ni Yesu
Wa Nazareti.
wa Nazareti.
Nĩ Jesu wa Nazarethi.
Nataka tusome na nyinyi. Anasema aha.
Ĩkauga atĩrĩ, Yusufu, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Good. Sasa huyo amepatiana mambo mawili.
Ũcio aheana maũndũ merĩ.
Akauga nĩnyonete ũrĩa arĩ Jesu wa Nazareti,
Nimemuona aliye Yesu wa Yusufu, na nĩnyonete
na nĩnyonete ũrĩa arĩ mwana wa Jusufu.
Aliye mwana wa Yusufu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Haleluya.
Haha agĩcemania na mũndũ
Hapa akapatana na mtu,
ĩ andũ arĩa ma tũcemanagia nao injiri-inĩ
watu ambao huwa tuwapatana na wao katika Injili, Ambao ni watu wa shaka.
mekanja. Filipo akapatana na huyo
Filipo agĩcemania na ũcio,
na ndakenio nĩ ciugo cia Filipo.
Na ninafurahishwa na maneno ya Filipo.
Hebu soma, soma tafadhali.
Atuthome.
Baada ya kusema akasema Nazareti. Nathanieli anasema,
Filipo akamwambia, njoo uone.
sikia, nani alisema hayo maneno?
Filipo.
Hapana.
Filipo.
Maneno ya kwanza kutolewa hayo kama hayo, njoo uone, ni nani?
Filipo.
Yesu ni yeye kwanza aliwaambia nifuate John muta.
Ukai.
Naye Filipo anaambia Nazareti,
Nake Filipo akamera,
njoo uone.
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 Kwa nini? Ukitaka kujua
Ũngĩenda kũmenya
huyu Nathanieli ni nani?
Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nathanieli, ona Jesu nĩ amũrutĩire ũira, akiuga ũyũ nĩ Mũisiraeli.
Hata Yesu alimtolea ushuhuda na akasema huyu ni Mwisraeli. Na ukisikia mtu ni Mwisraeli, Torati yote iko kwa kichwa.
Waigua mũndũ ũyũ nĩ Mũisiraeli, Atĩ kĩrĩkanĩro gĩothe kĩ mũtwe.
Haleluya.
Haleluya.
Watho wothe wĩkũ? Wĩ mũtwe.
Yote iko kwa kichwa.
Na anasema ya kwamba nimemuona yeye aliye Yesu wa Nazareti na ambaye ni mwana wa Yusufu.
Na akauga atĩrĩ, nĩ nyonete ũrĩa arĩ Jesu Mũnazarethi, ũrĩa arĩ mwana wa Jusufu.
Nathanieli kwa sababu alikuwa amechunguza Biblia
Nathanieli tondũ nĩ akũranĩte maandĩko, akĩũria Nazareti,
akauliza Nazareti, can anything good?
No kume kĩndũ kĩega?
Hallelujah.
Haleluya.
Can anything good come out of Nazareth?
No kume kĩndũ kĩega? No kume kĩndũ kĩega Nazareti?
Hallelujah.
Haleluya.
Lakini Filipo alimwambia njoo, njoo uone, kwa sababu watu ambao wamemuona Mungu, ambao wamemuonja Bwana, hawana shaka naye.
No Filipo akĩmwĩra, ũka, ũka wone, nĩ tondũ andũ arĩa monete Ngai, arĩa macamĩte Ngai, matirĩ nganja nake.
Haleluya!
Haleluya.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Ninauliza swali siku ya leo, Mafilipo wa Kĩrĩma mko wapi?
Nĩ njũrĩtie kĩũria ũmũthĩ, no andũ a kĩrĩma mwĩkũ?
Ndĩroria Mafilipo rĩ wa Kĩrĩma mtapatikana, ambaye atakuwa akiambia watu mimi ninamjua Mungu kwa sababu ni muweza.
Wa Mafilipo a kĩrĩma nĩ mũkuoneka, arĩa marĩraga andũ atĩ niĩ nĩmenyete Ngai nĩ tondũ nĩ mũhoti.
Jambo la pili ni mponyaji.
Ũndũ wa kerĩ nĩ mũhonia.
Kama uamini, njoo
Angĩkorwo ndũretĩkia, ũka, ũka wone.
uone. Haleluya, njoo uone.
Haleluya. Ũka wone.
Maandiko inasema Nathanieli akaenda, wakati alifika, Yesu akamwambia, na wewe ni Nathanieli, wewe ni Mwisraeli, hata uongo hauna.
Maandĩko makauga Nathanieli agĩthiĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire, Jesu akĩmwĩra, we wĩ Nathanieli, we wĩ Mũisiraeli, Ona maheni ndũrĩ.
Haleluya!
Haleluya.
Maandiko inasema Yesu akamwambia,
Maandĩko makauga Jesu akĩmwĩra, we wĩ Nathanieli.
wewe ni Nathanieli. Yesu wakati Nathanieli alisikia maneno haya, akamuuliza, umenifahamu vipi?
Hĩndĩ ĩrĩa Nathanieli aiguire, akĩmũũria, wamenya?
Akamwambia, hata wakati ulikuwa umekaa chini ya mti mkiongea na Filipo, nilikuona, nilikuona.
Akĩmwĩra, ona rĩrĩa ũgũikarĩte thĩ wa mũtĩ mũkĩaria na Filipo, nĩnguonire, nĩnguonire.
Haleluya!
Haleluya.
Filipo akasema, nami nimeamini.
Filipo akiuga, nani nĩndetĩkia.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Hata watu walio na shaka wanahitaji wapatane na watu ambao wamemuonja Bwana ili wamfahamu.
Ona andũ mena nganja nĩ marenda gũcemania na andũ arĩa macamĩte Ngai nĩgetha mamũmenye.
Nasema nini siku ya leo?
Ndĩrauga atĩa ũmũthĩ?
Ikiwa injili lazima ibadilike, lazima tumuone na tumuonje, sio kukuja kwake tu, lazima tumuone.
Angĩkorwo injiri no nginya ĩcenjie, no nginya tũmuone na tũmũcame, tũgũka gwake, no nginya tũmuone.
Hey.
Hey!
Hey, jina la Bwana lisifiwe.
Mwathani Yesu arogocwo. Na ndiposa kuna shaka katika injili, kwa sababu watu wengi wamekuja kwa Bwana ndio.
Na nĩkĩo kwĩna nganja injiri-inĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ mokĩte nĩ ma,
Si mliambiwa njooni kwangu, njooni kwangu, sio ulikuja?
ũkai kũrĩ we, ũkai kũrĩ niĩ, ĩndũkire.
Lakini swali la mimi nikuulize, umeona nini?
No kĩũria nĩ gĩkĩ, wonire kĩ?
Haleluya.
Kana wonete kĩ?
Wonete What have you seen to tell people?
Wonete Nĩkĩ wonete Kũrĩ andũ?
Kwa sababu tanjũrĩria mũndũ ũcio andũ anyu othe nĩ ahonoku.
Nĩ tondũ Niulizie huyo mwenzako, watu wenu wote wameokoka?
Tanjũrĩria andũ mũndũ ũcio andũ anyu othe nĩ ahonoku.
Watu wenu wote wameokoka?
Haleluya.
Haleluya.
Tumeona jambo moja.
Nĩ tuonete ũndũ ũmwe.
Wakati Andrew, wakati Andrew aliona na huyu ni Masihi,
Hĩndĩ ĩrĩa Andrew, hĩndĩ ĩrĩa Andrew onire akĩona ũyũ nĩ Kristo, maandĩko makauga
maandiko inasema the first thing he did, the first thing he did, it is to go for the brother.
ũndũ wa mbere ekire, ũndũ wa mbere ekire Nĩ gũthiĩ kwa mũrũ wa nyina.
Hallelujah.
Haleluya.
Na kumwambia ambaye tunatafutaga.
Na akĩmwĩra kĩrĩa twethaga.
Hallelujah.
Haleluya.
Nimemuona.
Nĩ ndĩkĩonete.
Ũrĩa twethaga, ũrĩa twĩriragĩria, ũrĩa ũhonagia, ũrĩa wĩkaga wega, nĩndĩmuonete.
Ũrĩa twethaga, yule anayeponya, anayefanya Nĩndĩmuonete.
Akaendea ndugu yake, akamleta.
Akĩra mũrũ wa nyina, Akĩmũrehe.
Hey, nasema nini wapendwa?
Hey, Ndĩrauga atĩa endwa?
Injili inakuwa ngumu kwa sababu watu wengi hawajakubali kufunguliwa macho.
Injiri nĩ nditũ nĩ tondũ andũ aingĩ matiĩtĩkĩrĩte kũhingũrwo.
Haleluya.
Haleluya.
Bado hawajamuona, bado hawajafahamu yeye aliyewaita anaweza.
Matimuonete, matimenyete atĩ ũrĩa wametire Ena ũhoti.
Yeye aliyewaita ana uwezo wa kuponya.
Ũrĩa Ena ũhoti wa kũhonia.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Yeye aliyetuita tukikaa chini yake, kama vile wanafunzi walikaa chini yake,
Ũrĩa watwĩtire twaikara rungu rwake, o ta ũrĩa arutwo maikarire hau, makiuma makiuga, nĩ ndĩmuonete, nĩ ndĩmuonete, nĩ ndĩmuonete, nĩ ndĩmuonete Ũrĩa arĩ Kristo.
wakatoka wakisema, nimemuona, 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 nimemuona yeye aliye Masihi. Hey!
Hey!
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Ikiwa unataka kumuona Bwana, kubali kukaa chini yake.
Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuona Ĩtĩkĩra gũikara
Ikiwa lazima umuone Bwana, lazima umufuate.
Angĩkorwo no nginya No nginya ũmũrũmĩrĩre.
Bwana Yesu atukuzwe.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Wote waliomfahamu, wote waliomjua walikaa chini yake.
Othe mamũmenyire, ũrĩa mamũmenyire nĩ maikarire rungu rwake.
Hey.
Hey.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo ũgoco.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu alipatana na watu kama na Nathanieli, watu walio na shaka, ambao kwa kizazi chetu tunaweza waita atheist.
Jesu agĩcemania na mũndũ ta Nathanieli, andũ marĩ na nganja, ũrĩa matukũ-inĩ maitũ No tũmete
Atheist. Andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai.
Watu wasioamini, Watu wasioamini.
Andũ arĩa matetĩkĩtie. Haleluya.
Haleluya.
Kama kuna mtu alipeana majina mengi kumuhusu Yesu,
Angĩkorwo kwĩ mũndũ waheanire marĩtwa maingĩ megiĩ Kristo, ti
si wanafunzi, ni Nathanieli.
Ti arutwo, nĩ Nathanieli.
Tusomeni nanyi nimalize.
Tũthome hamwe na inyuĩ.
Maandiko inasema,
Maandĩko makauga,
soma 40 48.
48. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu.
Sikia. Jambo la kwanza akasema ni nani?
Ũndũ wa mbere akĩmwĩra,
Wale wengine walisema ni mwana wa Yusufu.
acio angĩ maugĩte Nĩ mwana wa Jusufu.
Are we together?
Twĩ hamwe?
Wengine wakasema na yeye ni Yesu wa Nazareti.
Amwe angĩ makiuga Nĩ Jesu wa Nazarethi.
Wengine wakasema yeye ni rabii.
Ona angĩ makiuga Atĩ we nĩ Kristo.
Lakini yeye anaanza kusema
No rĩu Nathanieli akanjia kuga, niĩ nĩ ndĩmuonete
mimi nimemuona yeye aliye mwana wa Mungu.
ũrĩa arĩ mwana Wa Ngai.
Aha. Wewe ni nani?
Ndiwe mfalme wa Isiraeli.
Sikia,
Aigua rĩu, Atĩ we
wewe ni nani? Mfalme wa Waisraeli.
Wĩ mũthamaki wa Isiraeli.
Jambo la tatu,
Ũndũ wa gatatũ, Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini.
I think 49 the Bible says.
49 Biblia ĩkauga,
Then Nathaniel declared, Rabbi. Jambo la kwanza akasema nimefahamu wewe ni mwalimu.
ũndũ wa mbere Akiuga we wĩ mwarimũ.
Jambo la pili akasema you are the son of
Ũndũ wa kerĩ akiuga We wĩ mwana wa Ngai.
Hallelujah.
Haleluya.
Jambo la tatu akasema, nimefahamu ya kwamba wewe ni mfalme
Ũndũ wa gatatũ akiuga, atĩ we wĩ mũthamaki wa Aisiraeli.
wa Israeli. Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goco.
Hallelujah.
Haleluya.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Ukikaa chini yake utamfahamu.
Waikara rungu rwake nĩ ũkũmũmenya.
Ukikaa chini yake utamjua.
Waikara rungu rwake nĩ ũkũmũmenya.
Mwathani Yesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Akasema,
Akiuga,
Jesus said, you believe because I told you I saw you under the fig tree.
Jesu akiuga, wĩtĩkirie tondũ nĩ nguonire rungu rwa mũtĩ,
You will see greater things than this.
nĩ ũgũkĩona maũndũ manene gũkĩra maya.
Sasa nakwambia akaamini.
Agĩtĩkia.
Akafanya nini?
Agĩtĩkia.
Hallelujah.
Haleluya.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Wakati nazungumza habari ya kumjua Bwana,
Rĩrĩa ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai kana kwerekeria maitho maku he Kristo,
or looking unto Jesus, nimefunza kupitia maandiko haya peke yake.
ndarutana kũgerera maandĩko macio,
But there are these 5 points ningependa ujue.
no kwĩna maũndũ matano ũbatiĩ kũmenya.
Hasa nilikuwa nazungumzia nini?
Maũndũ marĩa ngwaragĩrĩria
When I speak about looking unto Jesus,
hĩndĩ ĩrĩa ngwaragia ũhoro wa kũrora Kristo.
number one, I am speaking about
Ũndũ wa mbere ndĩrarĩrĩria
to see him as he is.
kũmuona ũrĩa atariĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Kumuona kama vile alivyo.
Kumuona ũrĩa arĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Mwathani Yesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Na nĩ ihoya rĩakwa.
Na ni ombi langu
We ũcio wagwĩtire ũmuone ta ũrĩa atariĩ.
kwamba yeye aliyekuita umuone jinsi alivyo.
Mwathani Yesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Nĩũmenyaga na ũkĩgĩa mwana na wage kũmũmenya wega na kũmũkũrana, ũtũre ũmenyaga atĩ ũcio no mwana, ona angĩkagĩa mũciĩ na andũ ake na mawĩra manene,
Na ujue hata ukipata mtoto na ukose kumjua na kumfahamu, uishi kusema ni mtoto, hata wakati atapata boma na mkazi kubwa, hakuna wakati utaona uwezo wake, utaishi kuona mtoto.
gũtirĩ hĩndĩ ũkona ũhoti wake, no kũrĩa ũrona we no mwana. Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Ndĩrenda kuga atĩ andũ a Ngai, ona ithuĩ tũtige gũkinya ikinya atĩ nĩ twetirwo nĩ Ngai,
Nasema nini wapendwa? Ya kwamba hata sisi tusikae tu ya kwamba tuliitwa, lazima tutamani kumjua, tumjue alivyo, tuone viwango vyake vilivyo, tujue uwezo wake ulivyo, tujue uwezo wa uponyaji wake,
nĩ twĩrirĩrie kũmũmenya, tũmuone ũrĩa atariĩ, tuone icoka ciake ũrĩa citariĩ, tũmenye ũhoti wa icoka ciake, tũmenye ũhoti wa ũhonania wake. Let us see him as he is.
tumuone jinsi alivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
That was number one what I was speaking.
Ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ngwaragia.
Number two, I was speaking about to yearn for him.
Ũndũ wa kerĩ,
Kwĩrirĩria Ngai.
kumtamani yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
To yearn for Christ.
Kuwa na njaa na shauku, kumtamani Kristo,
To desire Christ. Kutamani Bwana.
Kumwĩrirĩria Kristo.
Mwathani Yesu arogocwo.
Haleluya.
Na nĩ ihoya rĩakwa twĩrirĩrie Mwathani, tũmũmenye wega.
Na ni ombi langu tumtamani Kristo, tumjue vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Makĩria ma ũrĩa, tondũ ũtangĩmwĩrirĩria ndũngĩmũmenya ũrĩa ahana.
Zaidi ukikosa kumtamani hauwezi kumjua.
Jambo la tatu, I was speaking about to keep his fellowship
Ũndũ wa gatatũ, kũmenyerera ngwatanĩro, Gũtũũra ũmenyereire ngwatanĩro.
forever. Tumesoma nanyi maandiko imesema,
Twathoma tu maandĩko marauga, maandĩko marauga 36
is it 37 or 36? Yes, that 39. Come. And he replied, and you will see. So then they went and saw where he was staying. And they spent a day with him. Wakakaa na yeye.
Na magĩti
Hiyo 39 maandiko inasema baada ya kumfuata na kujua mahali anapoishi, wakawa na ushirika na yeye.
thutha wa kũmũrũmĩrĩra na kũmenya harĩa aikaraga, makĩgĩa na ngwatanĩro nake.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Wacha tutamani kuwa na ushirika na Kristo.
Reke twĩrirĩrie kũgĩa ngwatanĩro na Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Na tukitamani, tukikuwa na ushirika,
Na twagĩa ngwatanĩro nake nĩ tũkũmũmenya, nĩ tũkũmũmenya, nĩ tũkũmũmenya.
tutamjua. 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 Number 4,
Ũndũ wa kana,
I was speaking about to give him all the attention. To give Christ all the attention.
ũhoro wa kũmũhe ihinda rĩaku,
Kupatia Bwana.
Kũhe Ngai.
Unajua, ni wewe.
Nĩ ũramenya,
We, Dorai.
Niangalieni.
Kwa nini mmeniangalia?
Nĩkĩ gĩatũma mũndore?
To give you the attention.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Ai, torai.
Angalieni.
Ndirora mwarora.
Si unaona mnaangalia?
Ngemwarora kĩnĩkĩ pastor aona.
Ni nini pastor ameona pale?
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Jesu amaheire kigeranio.
Je, Yesu akawapa mtihani.
Njoo utaona.
Okai nĩ mũkuona.
Si yeye atakuonea.
Atiwe ũgũkuonera.
Aya. Na nikĩo ũrakora andũ aya othe mena mawĩra tofauti.
Na ndio unaona watu hawa wana ushuhuda tofauti.
Ndũnjie mũndũ Ngai witũ nĩ mũnene.
Mungu wetu ni mkubwa, hata ushuhuda ni mkubwa.
Ana mawĩra nĩ manene. Kũrĩ mamwĩta mwarimũ, angĩ mamwĩta mũnabii, angĩ mamwĩta mũthamaki.
Kuna wengine wanamjua kama mwalimu, wengine wanamjua nabii, wengine wanamjua mfalme.
Haleluya.
Haleluya.
Akwĩre njoo utaona.
Okai nĩ mũkuona.
Ndakwĩre nĩngũkuonera.
Hakukwambia nitakuonea.
Ona nĩngũkwĩra njoo utaona.
Oka nĩ ũkuona.
Njoo.
Oka.
Haleluya.
Haleluya.
Utamjua vile sijaimuona.
Nĩ ũkũmũmenya ũrĩa niĩ itarĩ ndamuona.
No me kwĩ mũndũ thaa ici wahonokire thutha witũ no atwĩre kĩũndũ tũmake.
Unajua kuna mtu aliokoka baada yetu.
Ithe mũtirona Nathanieli aroka thutha ona araria maũndũ matatũ.
Si unaona Nathanieli anakuja na ananena mambo matatu.
Auga nĩmenyete nĩ mwarimũ, nĩndamenya nĩ mũthamaki, nĩndamenya nĩ mwana wa Ngai.
Anasema ya kwamba ni mwalimu, nimejua kwamba ni mfalme, nimejua kwamba ni mwana wa Mungu.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Ĩ wĩ wĩra-inĩ waku rĩ, no ũhũre wĩira atĩ nĩ mwana wa Ngai?
Je, wewe katika kazi yako una ushuhuda kwamba ni mwana wa Mungu?
No ũhũre wĩira atĩ ũrĩa ũhunjagia nĩ mwana wa Ngai?
Unaweza sema ya kwamba ni mwana wa Mungu?
Na nĩkĩo tũraremwo nĩ injiri,
Na ndio sababu tunashindwa na Injili, maana hauwezi hakikisha.
tondũ ndũngĩhota gũ prove ti kĩmaandĩko ndũĩ, ti gũikara thĩ wake ndũikarĩte.
Maandiko haujui, sio kukaa chini naye haujui.
Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let us have the attention,
Waacheni tuwe na muda na yeye, tuwe na wakati na yeye,
all the attention tuipatie kwa Bwana.
Tuneane kwĩ Ngai.
Maandiko inasema from verse 40, maandiko inasema
Maandĩko makauga, verse 40, maandĩko makauga,
ati so Andrew and Peter was one of the two who heard what John said and followed him. The first thing Andrew did, let us go to 42. And he brought him to Jesus, and he looked at him and said, "You are Simon, son of John. You will be called Kepha." The next day, nimeruka 43. The next day, Jesus decided to leave, finding Philip. Hey, Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
44 inasema Philip, like Andrew and Simon.
Verse twĩ hamwe.
Are we together? Nataka kueleza hii point.
Ndĩrenda kwerethera point ĩno, Kũiga kana kwerekeria meciria maku mothe.
To put the attention. Matieheririe maitho mao kũrĩ Ngai.
Hawakuondoa nyuso zao kwa Yesu.
Rĩrĩa mamũmenyire, makĩanjia gũbuatana nake.
Wakati walimjua wakaanza kumfuata.
Haleluya.
Haleluya.
Rorai.
Angalieni
Mũrĩega.
nyinyi, si unaona wameelekeza nyuso zao pande.
Akĩona arĩa nĩmahũra nginya mũtwe na gũkũ. Yani Jesu kĩrĩa arageria kuga atĩ arutwo ake rĩrĩa mamũmenyire, ona mũthenya ũyũ ũngĩ merirĩirie gũtwarana nake, matwaranaga nake.
Yesu anachosema ni hiki, ya kwamba wanafunzi walipomjua hata siku nyingine walitamani kuandamana naye, waliandamana na yeye.
Ĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ ũtwaranaga nawe nginya maitho,
Je, uliona mtu anaandamana nawe, anaandamana na wewe hata kwa macho?
aratwarana nawe ũrĩa wothe ũreka? Mwathani Jesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
You need to keep all the attention
Unafaa kuweka mawazo yako yote kwĩ Ngai.
kwa Mungu. Another thing that I was speaking,
Ũndũ ũngĩ ngwaragĩrĩria
it is to love Christ
nĩ kwenda Kristo na ngoro yaku yothe.
wholeheartedly. To love Christ wholeheartedly.
Kwenda Kristo na ngoro yaku yothe.
Ambaye unampenda utamfuata.
Ũrĩa wendete nĩ ũmũrũmagĩrĩra.
Hallelujah.
Haleluya.
Na nĩkĩo ndaigua angĩ makiuga kwa mwendo gũtirĩ irĩma.
Ndio wengine wakasema kwamba kwa mpenzi hakuna mlima.
Na niĩ ngorwo ndĩretũrĩrie ndoretio Embu.
Hata mimi nilitoka Embu kwanza.
Ndathire o Embu.
Mimi nilienda ũmũthĩ ndĩrathiĩ Galilaya.
Ninaenda Galilaya. Na kwanza Biblia inatuambia kwanza Filipo alikuwa Bethsaida.
Kwanza Filipo arĩ Bethisaida hĩndĩ ĩyo, no nginya angĩamũrũmĩrĩire mathiĩ nake.
Lazima angefuata aende naye wapi? Ndũngĩbuata mũndũ ũtendete.
Hauwezi fuata mtu usiyempenda.
Torio ũcio ũngĩ wahonokire tondũ wa kwĩrwo kwa Ngai nĩ kwega.
We uliokoka juu uliona kwa Mungu ni kuzuri ama uliambiwa?
Haya.
Haya, jina la Bwana lisifiwe.
Mwathani Jesu arogocwo. My last point.
Jambo langu la mwisho
It is to turn your eyes from other things and to fix them only on Jesus.
ni kuondoa macho yako kwa vitu zingine na kuweka macho yako kwa Yesu pekee.
Good. Good. Ni kuondoa macho yako kwa vitu vingine.
Ni kweheria maitho maku maũndũ-inĩ mangĩ, jina la Bwana, na kũrĩ andũ angĩ.
Mwathani Jesu arogocwo. Na kwa watu wengine. Na hiyo utaiandika ile 37.
Na
Wakati hiyo verse 37 maandiko inasema wakati wanafunzi waliambiwa mara ya pili
verse 37 maandĩko makauga hĩndĩ ĩrĩa arutwo merirwo rita rĩa kerĩ
nĩ Johana Mũbatithania ũrĩa nĩwe
ni Yohana Mbatizaji ya kwamba yule ndiye mwana kondoo.
Gatũrũme. Kuma hau matiabuatanire rĩngĩ na Johana.
Kutoka hapo hawakumfuata Yohana tena.
Maitho mao maroraga ũ?
Macho yao yote yalimwelekea Kristo.
Maitho mao maroraga ũ?
Macho yao yote walipoamka walielekea wapi?
O mokĩra magathiĩ kwao, magĩtigana na ũrĩa warĩ mwathire.
Wakaachana na yule wa kwanza.
Kwĩna andũ angĩ nĩ tuga nĩ twĩtĩkĩtie Ngai,
Kuna watu wengine
no tũtirĩ tũratigana na angĩ.
bado hatujawaacha.
Haleluya.
Haleluya.
Arĩa matũrĩte mathaga mĩtũrĩre itũ na mĩĩrĩ itũ
Ambao wameishi kutawala maisha yetu na miili yetu.
na mĩri yetu. Haleluya.
Haleluya.
Maũndũ ma thĩ ĩno marĩa magwathaga, marĩa ũtangĩenda kũiguĩkana atĩ nĩ wĩkaga,
Mambo ya dunia hii yanayokutawala ambayo hauwezi taka isikike, huwa unaifanya, bado haujaachana nayo na unasema unamfuata.
ndũrĩ watigana namo, no ũruga atĩ nĩ ũrarũmĩrĩra Jesũ. Haleluya.
Haleluya.
Kumjua Bwana na kumtazamia.
Kumenya Kristo na kumwĩrĩgĩrĩra.
Mwathani Jesu arogocwo.
Mwathani aheo goco.
Tanyita mũndũ ũcio mwĩnake guoko,
Shika mwenzako mkono,
tarũgama nake ũmũrie ũkĩmũragia, ĩ we Ngai waku aigana ta ndege igana ngari, kana nĩ nini kwĩ ngari,
simama na yeye, ukimuuliza, je, ndege ni kubwa kuliko gari ama ni dogo?
kana nĩ nene kwĩ ngari?
Ama ni kubwa kuliko gari?
Mwathani Jesu arogocwo.
Jina la Bwana lisifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Rĩu ndenda kũmuonia kwĩna andũ mawĩra nĩ tofauti.
Nataka niwaonyeshe ya kwamba ushuhuda ni tofauti.
Kwa mũndũ haha aigua tũkĩaria atĩ Ngai nĩ mũnene,
Kuna mtu anasikia tukisema Mungu ni mkuu na ni yule ambaye hajamuoja.
no nĩ ũrĩa ũtamũcamĩte. Ingĩgũthomithia Bibilia ĩno,
Nikikufunza Biblia hii, Yohana Mbatizaji
Johana Mũbatithania kwĩ handũ akinyire nginya akĩigua ai, na nĩ tondũ nake thutha wa kũmenya nĩ gatũrũme
kuna wakati alifika akasema ai, baada ya kujua ni mwana kondoo hakumfuata, hakumfuata.
ndamũbuatire, ndamũbuatire. Maandĩko maugaga agĩkinya rĩrĩa anyitirwo,
Ilifika wakati aliposhikwa
agĩtũmana akĩũria atĩrĩrĩ, tathiĩ kũu ĩ, mũrie kana ũcio no ũrĩa ndonete.
akatumana akauliza, enda huko muulize, je, kama ni yeye bado.
Haleluya.
Haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Mwathani Jesu arogocwo. He hĩndĩ nake Johana na arutwo ake moririo,
Kuna wakati Yohana na wanafunzi wake waliulizwa,
makĩũrio, tondũ nĩ tũkorwo na inyuĩ na kũu rĩ,
wakaulizwa, je, kwa sababu tunakuwa nanyi, watu wanasemaga mimi ni nani?
andũ maugaga ndĩũ? Makĩgĩa na manja.
Wakawa na pia na majibu yao.
Ũmwe akiuga ngĩti, mangĩ mauga nĩ Elija,
Wengine wakasema ni Elija, wengine wanasema wewe ni Musa.
angĩ makauga nĩ Musa. Haleluya.
Haleluya.
Akĩũrio, ĩ inyuĩ
Akawauliza, je, nyinyi?
rũnjũrĩrie mũndũ ũcio mũrigĩrio mũrĩ ĩwe
Niulizie mwenzako, je, wewe mwaka unaisha, unasema Mungu wako ni nani?
mwaka ũyũ nĩ gũthira ũrathira, ũngiuga Ngai waku nũ? Mwathani Jesu arogocwo.
Haleluya.
Wĩna ũira ũrĩkũ wa Ngai?
Una ushuhuda gani?
Ĩũĩ Ngai atĩa?
Unamjua Mungu namna gani?
Haleluya.
Haleluya.
Rĩrĩa oririo,
Wakati aliulizwa,
Petero akĩrũgama akiuga,
Petero akasimama akasema ya kwamba mimi najua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
niĩ nĩ njũĩ wĩ mwana wa Ngai. Haleluya.
Haleluya.
Akĩrwo ũguũrio cha.
Akaambia ya kwamba ufunuo huo umetoka mbinguni.
Oh my God. Mwathani Jesu arogocwo.
Haleluya.
Ngai ndagĩtũhutie tũhote kũmuona.
Mungu atuguze tuweze kumuona,
To kwĩna andũ angĩ ndĩiguithĩka mwaka nĩ kũraramika mararamika.
maana kuna jambo nasikia watu wanalalamika, andũ nĩ kũnuguna maranuguna wakisema kwa nini Mungu haujafanya?
Watu wanalalamika makĩũragia Ngai nĩkĩ ũtekĩte. Ndĩrenda gũkũria, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe wonete Ngai agwĩkĩire?
Je, nataka nikuuliza, hakuna jambo umeona Mungu amelifanya?
Gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgamia Ngai ekĩte?
Je, hakuna jambo unaweza simamisha?
Ĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai agwĩkĩire wonete?
Ni jambo gani hilo ambalo Mungu amekutendea?
Nĩguo Ngai augire woka
Ndio Mungu akasema ukija utaona.
nĩ ũkona.
Koguo ndĩna gĩtũmi gĩa kuga woka
Nina sababu ya kusema ukija Utaona.
nĩ ũkona. Ngai amũrathime.
Mungu awabariki.
Baba,